Tume
Nimesema ni shabiki mkubwa wa Jean Charles Ahoua. Lakini mimi namuona zaidi akitumika zaidi left atakuwa na madhara sana. Simba bado anahitaji kupata advanced number 10, mtu ambaye atachezesha timu ile eneo la juu, atascore magoli ya kutosha, ata create nafasi and then atachezesha timu. Yani nadhani mtu ananielewa. Huyo mtu bado anamhitaji. You see, nenda kamchukue Feitoto if you can. Mlete pale, uniaminishe kama kweli uko tayari kwenda kushindana. You see, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Jeff amezungumza Simba walishindana na Yanga, ambaye Yanga alichukua ubingwa kwa tofauti ya alama 4, ambaye Yanga huyo amecheza na Simba mechi 3 msimu uliopita pasipo kuscore hata goli. Sio kama tunaelewana. Hakushinda dhidi ya Yanga. Ndio huyo ambaye unaenda kukompiti naye. Yanga ambaye amechukua ubingwa, hii kauli itakuwa inawashangaza wengi. Ni Yanga dhaifu kimlinganisha na Yanga wa misimu mitatu iliyopita.
Yanga ya msimu uliopita.
Yanga ya msimu uliopita ni Yanga dhaifu ukifananisha na Yanga ya misimu mitatu iliyopita. Kwa maoni yangu mimi, hii Yanga ya msimu uliopita ilikuwa na ups and down nyingi sana.
Makocha wamebadilika kweli kweli.
Makocha wamebadilika sijui wanne. Kuna muda unaona wachezaji hawana fitness, hawana nini.
Ramovic.
Aziz Ki yupo hayupo, haieleweki, wachezaji wengine wanaondoka katikati. Ndio hiyo Yanga ambayo imekwenda kuchukua ubingwa dhidi ya Simba kwa tofauti ya alama 4 na ikiwa imemfunga mechi zote 3. Msimu ujao unaona seriousness waliokuwa nayo Yanga. And then Simba ndo anataka kuanza kujenga timu ya kushindana.
Kuboresha ama kujenga.
Mimi
Wewe una garanti gani hawa ambao wanaingia kama una hofu nao na mashaka nao?
No, unajua
Inawezekana wamejifunza viongozi wa Simba.
Unajua kwa sababu gani nasema wanajenga?
Yeah.
Wanapokuja wachezaji wapya wengi kwenye timu, wanahitaji muda kuadapt. Na mara nyingi sana huwa ni miezi mitatu. Hiyo miezi mitatu unatakiwa kuwa unafanya vizuri, unaokota alama.
Simba kwani wanaingiza maingizo mangapi Hans?
Si tusubiri tuone hapa. Lakini naweza nikakuhakikishia kwamba Simba watasajili zaidi ya wachezaji 8.
Mkai. Mkai.
Naam.
Wachezaji 8.
Nane.
Mkai.
Kwa kuhitimisha Jeff.
Naam.
So ninachotaka kuzungumza ni kitu kimoja.
Naam.
Hii ni opinion yangu.
Mimi nakuelewa.
Mimi bado naamini msimu ujao Simba hawatakuwa na timu ya kushindana na Yanga.
Jeff, una hoja zipi? Evans pia akimaliza Jeff.
Mimi I do not agree with a single thing alichokisema Hans, hata kimoja, kwa sababu
Naam.
we need to draw a line kwenye opinion yako na facts.
Yeah.
Narudia tena hii kauli kwamba tunahitaji kuchora mstari kwenye opinion na facts.
Naam.
Sawa. Let's look at a few facts. Tuziweke mezani. Msimu uliopita tukianza kwa kauli, tukianza kumzungumzia kwa mfano Moussa Pinpin Camara.
Naam.
Sawa. Ukienda kwenye kombe la shirikisho utamkuta yeye akiwa wa pili kwenye eneo la clean sheets. Utamkuta yuko kwenye top 10 kwenye idadi ya saves, saves per 90 na save percentage. Sawa. Amefanya mistake, make no mistake about that. Wote tunakubali amefanya mistakes, lakini
Tuende kwenye ligi ya ndani pia.
kote huko ameongoza kwenye clean sheets pia kwenye ligi ya ndani.
Naam.
Sawa. So unaweza ukawa na reservations kuhusu huyu mchezaji, lakini who is to say kwamba baada ya hiyo performance ambayo it's clear and it's a fact kwamba amefanya mazuri mengi kuliko hata hizi mistake alizozifanya, ambazo pia you can attribute them kwa wachezaji wengine, sio yeye peke yake. Sawa.
Na mimi nitakunukuu, ulifanya interview na online media moja.
No, sio utaninukuu. Ngoja nikusaidie kwa sababu nilizungumza, si ni mimi hapa.
Naam.
Nilisema kwamba Moussa Pinpin Camara anafanya mistake ambazo zinampa nafasi mpinzani. I said that. Sawa.
Okay. Kwa kumbe naona kubali.
Na
Kwamba hatoshi.
Brother, brother, brother,
mistake unaweza ukaziboresha. Yeah.
and I hope nitapewa muda wa kutosha kwa sababu ambacho najaribu kuzungumza hapa, I'm debunking hiki alichokisema Hans.
Yeah. Naam.
And I'll use facts. Mimi kabla ya kutoa opinion yangu nitatoa facts.
Hakuna ambaye atumie facts.
Sawa.
Yaani wewe toa maoni, usiseme unatoa fact kwa sababu kila mtu anaamini anatoa fact.
Yeah. Yeah.
No, unajua unaposema
Kwa mfano mtu akikwambia msimu uliopita Yanga amemfunga Simba mechi 3, ni fact, sio opinion.
kwa mfano,
Yeah.
tunaweza tukatengeneza taswira kwamba Yanga kila kitu kizuri wanachokifanya kwenye usajili, kila kitu wanachokifanya kwenye usajili ni kizuri.
Lakini humo humo yuko Hafiz Konkon, humo humo yuko pia Ikangalombo. So who is to say kwamba yaliyotokea kwa kina Hafiz Konkon na kina Ikangalombo hawezi kutokea kwa wachezaji wapya wanaosajiliwa, au mistakes wanazifanya Simba tu? Yanga wao kila kitu wanachokigusa ni kama King Midas, it turns to gold. No. Sawa. So kama tunakubaliana kwamba Musa Pinpin Camara alifanya mazuri kuliko mabaya, who is to say kwamba hawezi kuimprove?
Yeah.
Hilo ni moja. Pili,
Na pia hapo kwenye kujiboresha, kama atayakubali madhaifu yake, manake huwa sisi binadamu unaweza ukawa na udhaifu, huo udhaifu wako ukaukubali na ukabadilika.
yes, That is a non-factor, Mkai. Yani that's a non-factor. Shida ni kwamba ukiwa unajenga perception.
Naam. Yeah.
Sawa, wewe Mkai, inawezekana katika mwaka wako mmoja wa kufanya show hapa Crown Media umefanya show nzuri 99, ukaharibu kwenye show moja.
Yeah.
Sawa. Mimi nikiamua kutengeneza taswira juu yako, nikafocus kwenye hili kosa moja na nikaamua kuignore haya mazuri 99, nimetengeneza perception ambayo kwa kutumia lile kosa nitakuwa sahihi, lakini kama nikiamua kuwiden horizon ya kile ambacho nakiangalia, lazima niangalie na yale mazuri pia.
Yeah. Mazuri. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Na nikakutolea mfano mwingine kwamba hawa King Midas wa usajili ambao hawawezi kufanya kosa Yanga, maanake ukisikiliza wachambuzi asilimia 99 wanazungumza kuhusu Yanga, wachache sana watafocus kwenye makosa yao, lakini makosa yapo.
Yeah.
Sawa. Very few will remind you kwamba kuna mtu aitwa Ikangalombo kapita, kuna mtu aitwa Augustine Okrah, kuna mtu aitwa Baleke. Very few will remind you of that. Sawa, picha unayoitengeneza ni kwamba Yanga wao huwa wanapatia tu, hawakosei hata mara moja. Lakini who is to say kwamba wale watu ambao Yanga amewasajili hawawezi na wao kubaki labda na quality yao ile ile na wasifanye vizuri? Hakuna. So ndio kitu hichi hichi tunachokisema hapa kwamba hata hizo mistakes ambazo tunazi attribute kwenye mechi tatu za Simba ambazo mistakes alizifanya Kamara,
Yeah. Kamara.
Sio tatu zaidi.
ukirudi, twende taratibu basi, twende taratibu.
Tunaenda taratibu, endelea mzee.
Unajua usipoelewa kitu ambacho mtu anazungumza, ni heri ukamuuliza kwamba umemaanisha nini. I'm simply putting focus kwenye mechi tatu zilizoamua ubingwa wa ligi.
Yeah. Sawa. Hiyo imekaa sawa.
Umeelewa?
Hiyo imekaa sawa.
Kwenye zile mechi, tukianza kwenye mechi na Coastal Union kwa mfano. Sawa, mashuti mawili yanapigwa nje ya 18. Where were the defenders to block? Kwa hiyo kosa la Musa Kamara lilitakiwa liwe bailed out na defenders. Sawa. Ukija kwenye mechi ya Fountain Gate, kama Chasambi arudishi ule mpira nyuma, there's no goal. Simba ameshinda ile mechi. Sawa. Tukija kwenye mechi na Azam, mtu ambaye alimruhusu Zidane Sereri apite na aende kufunga alikuwa ni Shabalala. Sawa. So kama
Na mechi dhidi ya Yanga ile pia.
Mechi ya Yanga.
tunamtendea No, mimi nimeweka focus, sijaweka focus kwenye hizo mechi za dabi.
Yeah.
Nimeweka focus kwenye hizi mechi tatu.
Hizi. Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Hizi ni mistakes ambazo Musa Kamara alifanya, lakini kikawaida zingeweza kuwa bailed out na wenzie, na ndio maana hata katika idadi yake ya saves pia, unajua kipa anapofanya saves maana yake defender ameshindwa kuzuia, kipa ana bail out makosa yake. Sasa
Okay.
kwa huu usajili ambao Simba walifanya, sawa, kama walisajili wachezaji 17 na hao wachezaji wakafika fainali ya mashindano ya Afrika, wakafika nusu fainali ambayo walifungwa na another equally better team ambayo ni Singida, na wakapoteza ubingwa kwa tofauti ya pointi 4 ambayo ilikamilika siku ya mwisho ya msimu. Who is to say kwamba katika msimu huu unaokuja Musa Kamara won't be better, nani Mukwala will not be better, hawezi kuimprove.
Yeah.
Nani Shamu hawezi naye kuimprove, Kagoma hawezi kuimprove.
Hawezi.
Wachezaji ambao wanaweza kuimprove ni wachezaji wa Yanga tu.
Hawezi kuimprove.
Na wachezaji hao ambao wapya wamesajiliwa.
Hakuna ambaye Unajua Jeff ameleta Usimba na Uyanga.
Naam.
Hapa tunazungumza ni maoni ya kile ambacho kinaonekana.
Lakini ukizungumza wewe unaleta Uazam na Usingida.
Guys, ngoja niwaambieni kitu. Ngoja,
Mimi ndo naleta Usimba na Uyanga.
Ngoja mimi niwaambieni kitu.
Seriously? Come on.
Unasikia? Ngoja niwaambieni kitu.
Naam.
Kama kuna kipindi ambacho
Yanga msimu uliopita waliishia robo finali kwenye michuano ya kimataifa.
Jeff, mbona umepaniki?
Simba akafika finali.
Jeff, mbona umepaniki?
Nisikilizeni mimi.
No.
Tunajadili hapa.
Nimepaniki kwa sababu ya kauli yako. How dare, unajua kuna vitu
Hamna mtu ambaye amewacompare, yani kama ambavyo unasema.
Mimi hapa nimewacompare. Sasa nikiwacompare ndo naleta usimba na Yanga. That's nonsense.
Moja, mbili, tatu. Jeff na Hans, naomba mnisikilize.
That's premium nonsense, bro.
Sawa.
We can't sit here na kuzungumza kitu kama hicho. That's crap.
Of course, wewe umesemaje kwamba unatumia wewe unatumia fact?
Nisikilizeni basi. Nisikilizeni basi. Sawa. Mjadala. Na mjadala mwisho wa siku ni hoja, si ndio? Watoa hoja zako, atoa hoja zake. Kwa hiyo hizi hoja zibaki kuwa hoja, tusiingize vitu vingi.
Lakini at no point mimi nimemuaccuse nikasema
Nisikilize
Sikiliza basi.
analeta usimba na Yanga.
Kamanda, mimi kamanda si ndo nazungumza.
Yeye ndo amefanya.
Nisikilize basi kamanda.
Yaani akifanya comparison yeye aleti usimba na Yanga.
Sawa.
Nikifanya comparison mimi ndo aleta usimba na Yanga.
Hiyo imekaa sawa sawa.
Tunaleta huko.
Hapana, hiyo tuifute hiyo, haijakaa sawa.